What?
Yeah. Yeah, I've met your husband or your ex-husband. Why you guys like married? You're not married, sindio?
No.
Your boyfriend.
Yeah, can say that.
Okay. Ama your baby daddy.
He was my ex-boyfriend.
He was ama he is?
He is. Yeah, he still is.
Ukisema was inamaanisha mmerekindle things.
Okay.
Si murudiane tu mambo iishe. Aki, by the way, your breakup ili disappoint, including me.
Sorry. Tuko kunywa tu maji.
Why?
Tena?
Naona mnazoeana kwa kipindi. Mi nayo, mi muki. Hey, this year by the way we've seen a lot of celebrity couples break up. Kuna gani ingine iliwachana? Vini, imagine Vini na nani? Nani's name? Vini Flavors Shori G Nganga mazee. Team Jembetle mazee. Oni best friend wake? Wow, mo.
She's my sister, not my best friend.
You and G nimewaona nyinyi hamjafanya watu wangu vizuri. Kumbe G is your enyewe birds of a feather.
Birds of a feather.
Yeah, heartbreak together.
Oh, wow.
Yeah. So when na G mlikaa chini mkaamua mnawacha watu wenyu.
Hapana.
It just happened, eh?
Just a pen.
Somehow at the same time.
Somehow. I don't know.
Surely. Si mrudiane. Kwani what you guys, the issue was very unrepairable.
Kuna maji ingine tuwape basi. Kunyweni tu maji.
Si maji ndio niko nayo hapa. No, si nasema tu kuna kusamea for the sake of the toy.
Tushukishe nini?
Kwanza I even saw other people saying that you guys have a beautiful baby.
For the sake of baby.
Yeah.
Yeah, we have a very, very, he's a very handsome baby boy.
Yeah.
But one thing I won't do, I've grown in a marriage setup, and I've seen what my mother had to go through in the name of
Yeah.
us. And I promised and I swear and I said I'm not gonna set, sitafanya kitu wazazi wetu walikuwa wanafanya.
Vitu gani hizo?
Vitu gani hizo? I won't stay in something that is not working for me because again, that baby needs me.
Okay.
That baby needs my mental. I need to be sober for that baby.
Okay.
So kama kitu inanikwaza, heri ni step kidogo.
So ulitoka juu yako.
Yeah. Yeah.
Hiyo kitu ilifanya watu wakakupea majina.
Which is okay.
Watu walisema, oh, uko na roho mbaya.
Which is very fine, by the way.
Ume break heart ya nani. Siku hizi kwanza unaenda vacation, ma solo trips.
Guy.
Wanasema uliwacha nani ukaendea morio mwingine.
What?
Unaenda ma events tu uko huko na BFF wako. Nasema oh, ulikuwa uliacha Kome because oh hakuwa anakuallow kwenda hizo masherehe. In fact hata walikuwa wanasema ati you are controlling woman, that when you're with Kome you are the man in your relationship.
Really?
Kwani hujaona unafanya really? Lakini hujaona.
Really, guys?
You never saw that? Exactly. See, it was there.
Okay. Na si walaumu by the way. I'm not. Anyway, mtu hajakaa na mimi anijui. Ndongo, am I commanding? Am I nakanyagia shingo?
Hata venye unauliza kufinya macho.
Do I? Itume tu. No. Okay, one thing I am, sitaona kitu ikigo wrong na nikose kuimention. There's a difference kukua nini? Kuna tofauti ya kucorrect na kuna tofauti ya kukalia. As a woman, you're the neck. As a wife, you're the neck. And he's the head. Kweli unaweza kubali kuona kichwa inaenda hivi na mtaenda pamoja?
Mi si next, mi sijui.
Okay, tutaenda pamoja.
But unajua by the time kichwa imeamua kuturn.
The neck need to be strong.
Okay.
Yeah.
I give you that. So ndio sababu ukaamua kuondokea. And even you say that if you guys break up, you'll remain as friends.
We are friends.
With Kome. Nyinyi maboys.
Okay, we are not boys, boys, but I cannot disrespect him. I cannot give him like, sasa wewe, the kawaida things people do after breaking up.
Which is good.
I respect him, by the way. Sana.
Okay. That is a good thing.
3 years is a long time, eh?
I know.
3 years. Muli meeting wapi?
Insta. Kuna watu wako na history.
Wait, hii ni story yenu ama ni story yao? Sawa, commentator, you want to let us know, commentator Davido, please. Oh, commentator Kevo, please. Yeah, please tell us, where did you meet Maureen? Yeah, since you have so much information, naona ulikuja na kome.
Back up.
Please enlighten us. Kusikie tena hapo. Nauliza swali, enda najibu. These guys hao kwa brozone walikuwa wanangoja tu time yao.
What?
Watu hapo. Nasema no, asifa kupea leo utakataa. Oh, because Kome ana watch. It's not because utaki. That's what he said. She's my sister. Una believe wewe huyo gaidi?
Eh, namwamini.
Ati he can't.
He can't. He can't. He cannot. Unajua uzuri, najua type yake.
Watu wanakuwa na type lakini they are bad seasons.
Guy. So this is a season.
Yeah, huwa kuna seasons zingine mambo inachemka unasema, Yeah, me take one for the team."
Okay. It is what it is.
So mlimit IG.
Yeah, we met on Instagram.
Ni wewe ndo ulimDM.
I was a fan. I said congratulations after me hit 100K.
Enyewe you are the man in that relationship. I'm applying pressure, Kome. DJ Afro. You know I got love for you. And you know, bro. Ndio brr. Brr. Cheki basi brr. Basi huyu msichana anaitwa MAURINE NGIGE brr. Alipo DM commentator kumcongratulate.
Kai.
Hadi alishikwa na kidinyaku. So, let's just be honest.
Okay.
When you DM'd him to congratulate him,
Mm. Mm. I won't lie. I had an eye for him. I had an eye for him.
My man! Told you. Hakuna dem anakuDM ati congratulations just for the sake. Ai, wapi? Alikuwa amekucheki cheki. Ehe, ulicheka bzz. Ukasema huyu jamaa huyu.
Huyu.
Ulikuwa umekuwa fan wake for how long?
Yeah, 2021.
Ehe.
Yeah, ndio nilimjua after DJ Afro fulani hapo alifanya. Ikani.
Ukacheka ukacheka ukasema, "God damn.
God damn.
Find me." I like it. I like it. Wah! Alafu akarespond.
Yeah. No, he ilikuwa kwa comment section. Wewe. He went straight.
Comment kwa comment section.
Yeah, he went straight to my Instagram.
Well. So from there mambo ikaanza kuchemuka.
No, yeah, we talked. Talk, talk, talk. Now we came to WhatsApp. Tukaongea, we planned for a meetup. Went to his place. Yeah. Oh, girl, hata breaks hukuwa.
Haukuwa na breaks.
Sikuwa na break.
Wewe. To his place direct.
His place.
Mpaka kwa bedroom. Okay, kwa kiti basi.
Okay.
Ai mo, we pia ni speedometer, eh. Accelerator.
It accelerates. Tunaenda kuenda. But anyway.
You are decided.
No, I was very, what can I say? I wasn't, sikuwa nimefunguka. I didn't know places like dates or you can take someone out.